Kila jambo ambalo utafikiria kulifanya leo, lazima atakuwepo mtu atakayeinuka na kusema ya kwamba hivyo unakosea. Lazima atakuwepo mtu ambaye atakukosoa kwa kitu ambacho unakifanya. Kulikuwa kuna mzee mmoja akawa yuko na mwanaye wakiwa na punda wao, wakawa wanatembea kukatiza sokoni. Mara jamaa mmoja akamwita yule mzee, akamwambia, nyewe watu ni wapumbavu wa namna gani? Yaani kweli mnatembea na punda, nyewe mnatembea baada mpande. Yule mzee akaona huyu jamaa kweli anaweza kaa yuko sahihi. Akamwambia na mwanaye, wakapanda wote juu ya punda. Baada ya kupiga hatua kadhaa mbele, wakakutana na mtu mwingine tena. Yule mtu akaanza kuwatukana, akamwambia, mzee, nyie ni wajinga wa namna gani? Yaani watu wawili wote mnapanda punda, hamuoni ya kwamba mnamuumiza huyo punda? Mzee alipofikiria akaona hii inaweza ikawa kweli. Basi mzee akashuka akamwacha mwanaye yupo kwenye punda. Safari inaendelea. Baada ya kusogea kidogo, akakutana na mtu mwingine tena. Akamwambia, we mzee, unakuwa hauna akili kwa kiasi gani? Yaani wewe umri unaenda, unamwacha huyu mtoto kijana anapanda punda, alafu wewe unatembea. Kijana ashuke, wewe ndio upande kwenye punda. Mzee akaona huyu anachongea kama kinaonekana kuwa kweli hivi. Basi kijana akashuka, mzee akapanda kwenye punda. Tena kusogea kidogo tena, akakutana na mtu mwingine tena. Akamwambia, we mzee unakuwa ni mpumbavu. Haiwezekani wewe ukapanda punda, wewe uliye mkubwa, alafu unamwacha kijana mdogo huyu anatembea kwa mguu. Akamwambia shuka, kijana apande. Kwa tunaona kwamba sehemu zote kila kitu ambacho mzee akawa anakifanya pamoja na mwanaye, hakukosekana mtu wa kusema kwamba hivyo unakosea. Na ndivyo ilivyo katika maisha ya kawaida. Chochote ambacho leo hii utafikiria kukifanya, haijalishi hata kama ni kizuri kwa namna gani, lazima atakuwepo mtu wa kusema ya kwamba hivyo unakosea. Lazima atakuwepo mtu wa kukwambia kwamba hicho kitu hutafanikiwa. Lazima tu atakuwepo mtu wa kusema kwamba unavyofanya hivyo mimi hainipendezi, unavyofanya hivyo sio sahihi. Na kamwe ukitaka kusikiliza kila mtu anachokiongea juu ya maisha yako, rafiki yangu, kamwe hautokuwa sahihi maisha yako yote. Kuna kauli moja Aristotle alisema hivi kwamba mtu mwenye haki ya kumkosoa mwingine ni yule mwenye moyo wa kumsaidia. Akiwa na maana gani? Kwamba usimkosoe mtu hali ukiwa hauna mbadala. Unapomwambia mtu kwamba bro, hiki tunachokifanya ni cha kipumbavu, basi mpatie na mbadala kwamba baada ya kufanya hiki, hebu ni vyema ungefanya hiki. Lakini unaposema kwamba bwana, hicho unachokifanya mimi hakinivutii, unachokifanya mimi sikipendi, lakini hauna hata mawazo ya kusema kwamba afanye kitu fulani, kuna uwezekano mkubwa sana wa wewe kuwa ndo mpumbavu na sio yeye anayekifanya kitu kile. Kwa maana hiyo basi, hata siku moja usikubali kukatishwa tamaa na mawazo ya watu wengine. Chochote unachotaka kukifanya, lazima watakuwepo watu wa kusema mambo mengine tofauti ambayo yanaweza kukukatisha tamaa kuelekea kule unakoelekea. Ndio maana mara nyingi tumekuwa tukielekezwa kwamba tujitahidi kuzifuata nafsi zetu kadri tuwezavyo. Watu hawatoacha kuongea, na kama jambo ambalo tunafikia kulifanya ambalo wewe unaona ni jema na unaona halina madhara kwa watu wengine, lifanye. Tena lifanye kwa juhudi zako zote. Siku utakapofanikiwa, hao watu waliokuwa wanakukosoa kwa namna moja na nyingine, ndipo watakapokuja kugundua na kujirudi wao wenyewe ya kwamba ulichokuwa unakifanya kilikuwa ni sahihi na ni tofauti na jinsi mawazo yao yalivyokuwa. Kamwe usikatishe tamaa na mawazo ya watu wengine kwa vile vitu tunavyovifanya. Songa mbele. Ni Samuel Tangasi tena hapa. Usisahau kusubscribe na kushare linki. Karibu tuendelee kujifunza wote kwa pamoja. God bless you.